Mimi nimekaa hapa kwa ajili ya kazi ya wachimbaji wadogo wadogo. Tumefungua simu na watu wetu kwa mama huyu huyu pale pale simu ambayo unaona jamani. Tukafika chini tukaanza kuchimba dhahabu, tukatoa siku hiyo hiyo tukachimba tu, na kwa ghafla tulisimamishwa na watu wa mining kwamba hatuwezi kuchimba bila barua. Wakatuletea vitu ambayo inahitajika, tukaandika hapa, tukajaza kila kitu hata ya NEMA. Baada ya hayo, ili tupate hiyo barua kazi iendelee, wakakataa kwamba kuna mama moja ameshachukua maeneo hii yote. Wakati huo huo sisi tulifanya agreement land consent na mwenye miji, na sijui yeye alipata agreement wapi. Kwa hivyo hadi sasa it is now almost 2 months hatufanyi kazi hata zaidi hapo. Ni eti wa mining wanazuia sisi, hatuwezi kufanya kazi. Sasa mimi naomba waheshimiwa kama Mheshimiwa Orengo governor, jamani utusaidie. Mheshimiwa Joho utusaidie. Sisi hatuna pesa na huyu mama ako na pesa na tusumbua. Tumechoka na huyu mama.
Jina yangu ni Leonard Orwogonyo. Mimi ndio mwenye shamba. Lakini mimi nakaaga Nairobi, lakini wao watu yote nafanyaga kazi kwa boma yangu, kwa shamba yangu, na mimi bado kataa. Juzi kakuja hapa napata hawa wanasimamishwa juu ya hiyo mama, hata mimi nashindwa ni nini. Kwa hivyo serikali afanye kazi, ajue ni nini naendelea kwa kazi ya hawa, ndio hawa waendelee na kazi yao. Kwa hivyo sina mambo mengi, nasema hiyo tu, serikali aingilie hiyo maneno.
Naomba serikali, nimekwama kwa boma yangu na watoto yangu. Simu ya gold iko kwa boma yangu. Watu wenye nafanya hapo nilielewana nayo tukaandikana agreement. Kufika kwa mawe, mtu mwingine Evelyn Mutuku na Dola Indidi wametoka kwa boma yawe, wamekuja kusimamisha kazi, akafunga wafanyakazi yangu wakapeleka kwa cell bondo. Ati wawezi kufanya hapo ni kwake. Hii area yote yenye tumeishi kwa ajili yake, alikuwa amesha register na hatujui. Naomba serikali anisaidie. Mimi sasa niko kama kiwete, niko na ugonjwa ya sukari, pressure, niko na ugonjwa mingi kwa mwili yangu na sina vile naweza pata matibabu na pesa iko kwa boma yangu. Juu ya Evelyn Mutuku na semeji yake Dola Indidi na bwana yake Obado wananifinyilia, wao wanafanya na yeye anakimbia huko Kisumu kuleta watu wa mining wakuje wasimamisha kazi. Walisimamisha wakasema kenye wanataka wakate, wasaa kata yote. Kurudi huko wamekataa kufungua kazi. Kama huyu sponsor kwangu alifungua kazi hiyo siku, wakaleta watu wa mining huko Kisumu na polisi huko Kisumu, wakakuja wakasika hao wakapeleka kwa cell. Vile niko namna hii, jameni, serikali, Orengo, Oburu Odinga, niko na shida, muniangalie vizuri, unisaidie. PS unisaidie, nimekwama.
Jina George Adede Owuor Baba Gen Z. Kitu yenye mimi nataka kusema upande yangu kwa hii ukoo yetu hii wa Kowino Juang, mimi ndio mkubwa yao. Kitu yenye mimi nalia, niko na wakina mama ambayo mabwana zao wameshaaga duniani, hawana namna ya kula. Sasa bahati mzuri Mungu aliletea sisi chakula kwa gold kwa shamba yao. Mama Mutuku alikataa hii wakina mama wasikule, na yeye chakula kwake karibu sasa miaka 6 on top, hajawahi kupeana. Anajiita wakina mama hao mbegaji, eh? Anaita a beggar, a beggar. How comes can you call somebody who is the owner of something a beggar, yet you are a stealer? She is a thief. Instead, you should not beg, otherwise you steal. Which one is better? Better to beg, not to steal. So I call her a thief.
Kwa majina naitwa Karo Sipwap. Mimi ni mzaliwa wa North Sakwa na nimeoleka hapa North Sakwa. Hawa watu wote wengi wao ni wandugu zangu, wengi wao ni mandugu zangu, wengi wao ni majirani zangu, na wengi wao pia ni watoto wangu na mashemeji yangu.
Na chenye natendeka hapa North Sakwa haijanifurahisha. Mungu alitusaidia na gold hapa. Mimi si mwana gold, but mimi ulinda kijiji yetu. Na kuna mama moja amekataa ati watoto wasipate gold. Yeye anafanya peke yake, anakula pesa peke yake, amefunga kila kitu. Hadi wadu wa power anawacontrol waweze wakaleta stima katika hii kijiji yetu. Sijafurahia na hiyo kitendo anatufanyia. Naomba Daktari Oburu aingilie kwa hii kati, na hata gavana wetu Mr. Orengo ingia kwa hii kati. Hebu ona watu, na mtanituma kesho nikuje niwatafutie kura hapa. Nitakosa sauti. Na vile mlinipea kipawa cha kuomba kura, saidieni watu wangu wote, na nimekataa.